Info Channel. Subscribe now.
Mwisho, lakini kwa sasa tunao sijui ni warembo sijui ni wanamitindo. Hivi ni warembo ama ni wanamitindo? Hebu tuwekene sawa kwanza hapa.
Ni warembo na ni wanamitindo.
Ni warembo na wanamitindo.
That is more of a model and a miss. Kwa jinsi ulivyosema, model na miss.
Modo na miss.
Yeah, exactly.
Warembo na wanamitindo. Vijana wangu mmeona warembo na wanamitindo. Wanamitindo ndio ile kuonyesha fashions, ni nguo nini.
Okay, tofauti kati ya modeling na umiss ni kwamba ukiwa model unatangaza bidhaa, yani unauza bidhaa.
Okay.
Ina maana kwamba ndio maana wanasemaga kwamba ukiwa miss unatakiwa ucheke, ufurahi kwa sababu wewe unajitangaza mwenyewe.
Aha.
Yeah.
Okay.
Yeah, ni tofauti ya.
I see. Ukiwa miss unajipa mashafu maswaga kwa sababu ni wewe mwenyewe. Lakini ukiwa modeling inabidi unatangaza bidhaa. Si ndio eh?
Ndio maana wanakuwa kama hangers, yani anapita amekunja, yupo serious, on a serious face.
Sasa kwa nini hao mamodo mamisi wasitangaze bidhaa? Kwa sababu wanacheka cheka nini?
Hapana, ni categories mbili tofauti. Ukiwa miss ni
Hiyo ni nini hiyo inapiga krekere? Ah, yule kule bisho, twende.
okay, ukiwa miss yani kwa jinsi ilivyo ni sawa na ukiwa mwanamke na
Ngoja nimwelekeze vizuri mtazamaji. Nimesema yule bisho, hao watu ni watu wako nyuma ya kamera. Huyu ni mkorofi sana, anaitwa Kelvin. Kwa hiyo alikuwa anafunga mlango, sisi tunaongea. Lakini naamini tumekaa sawa. Twende kazi Lilian.
nilikuwa nakupa utofauti kati ya miss na model.
Ndio mimi nikakuuliza kwa nini wale mamisi wasitangaze.
Kwa nini? Ni kwa sababu ni mamiss. Kwa hiyo ukiwa miss, wewe kama miss unatakiwa ujitangaze wewe. That is how it is. Kwa hiyo ukiwa miss unajitangaza wewe mwenyewe, yani unajiuza kwa watu.
Sasa ile ya utatumika vipi ili mradi upate faida? Yaani kujitangaza tu mwenyewe, sio kama utapewa vitu vya kutangaza.
Hapana, yani hujanielewa kwa nini nimekupa utofauti kati ya umiss na umodo.
Nimeelewa. Miss unajitangaza mwenyewe, ndio maana inabidi uwe mzuri labda au chekecheke hizo ni, na modeling wapo kwa ajili ya kutangaza sana sana bidhaa. Hapo ndio tuna tofauti.
Exactly.
Na mimi nikauliza, huoni kwamba nafasi kubwa nayo Miss ya kupewa kutangaza bidhaa kwa sababu labda ana muonekano mzuri, anacheka cheka.
Yani ikiwa okay, miss, ujue tofauti ya nacho namaanisha kwamba model ndo nahisi anatangaza bidhaa vizuri, kwa sababu ukiwa unatembea jukwaani huchekicheki, hufurahi, na maana kwa mtu akuangalia anaangalia bidhaa unayoitangaza, umeelewa? Yaani unapanda jukwaani with that fierce face, mtu akuangalie wewe, wewe upo kama henga pale, unatembeza ile bidhaa ili mtu aione vizuri,
Lakini saa nyingine watu wanaangalia na muuzaji. Muuzaji analipa, au mtu ananunua tu kitu bila kuangalia uwezo.
si ndio? Ina maana kwamba hiyo nguo imekaa vizuri, unaitembeza vizuri jukwaani, umeelewa? Lakini ukiwa miss kuna manjonjo mengi unayatoa, unacheka, unafurahi. Yani fanya watu wapende kwamba wewe, yani wapende jinsi ulivyo na jinsi unavyofaa. Exactly.
Okay, namfahamu Lilian. Tunaye Lilian, yeye ambaye aliwahi kuwa Miss Universe mwaka uliopita ama msimu uliopita, na amekuja na huyu ndo mshindi wa mwaka huu, si ndio?
Yes.
Okay, wewe unaitwa nani?
Naitwa Shubila Stanton.
Shubila.
Yeah.
Hebu ongeza sauti Shubila, ama ndo mambo ya umodo hayo. Ngoja nikuzidishie hapo. Unaitwa nani?
Shubila Stanton.
Shubila Stanton.
Yeah.
Stanton hiyo ni ya wapi?
Hilo ni jina la baba, sasa sijui limetokana na nini, lakini jina langu la tatu ni Kaigarula Muhaya.
Stanton. Hiyo itakuwa ndo maana mmejipiga hiyo nyinyi. Hiyo hapo sishangai. Haya si ndo zao. Yaani hapo kajipiga tu swaga moja kwa mbele hivi. Stanton. Labda inawezekana Stan Tabaroiko huko. Kajua kalipiga Stanton.
Ehe.
Kumbe ni Mhaya.
Yeah.
Na wewe ni Mhaya.
Hapana.
Nataka niseme mnapeana Wahaya mambo ya modeling.
Nini kweli jamani?
Mambo ya umisi sijui ni nini.
Mimi Msukuma, yani hatuendi kabisa.
Sasa ni Miss Universe.
Universe, yeah.
Okay. Ambapo kuna umodo ndani yake. Au nyinyi sio mamodeling. Huyo ni Miss sasa. Huyo ni wa kuchekacheka sasa.
Yani huyu ni miss.
Huyo ni wa mwenyewe sasa. Wa kujitangaza mwenyewe.
Exactly.
Okay, sawa sawa. Wanasema beauty with brain, eh? Nyinyi mna akili ama ni mnachekacheka tu?
Sisi na nilio yetu, theme yetu ni confidently beautiful.
Okay.
Confidently beautiful ina maana kwamba you have to be confident to be beautiful. Na pia hatuangalii upande wa kwamba mrembo anatakiwa awe mzuri tu ili ashiriki Miss Universe. Tunaangalia on the other side, ana nini kichwani, anafanya nini. You know, there's Is there something extra kuhusiana na huyo mrembo? That is what we are looking at. Exactly.
Kwa hiyo kichwani pia mna kitu fulani.
Yeah.
Mna jambo yani. Zaidi ya kujionyesha mwenyewe, kwa hiyo utapata faida gani? Ana zaidi atakuwa na michongo gani?
Okay, zaidi ya hii ni kwamba okay, bado hajaenda on the international level, kimataifa, ambako ataweza kwenda mwisho wa mwezi wa Novemba kwenda kuwakilisha Tanzania kimataifa ambayo itafanyika USA. Yeah.
Kwa hiyo ni Miss Universe wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo unaenda kuelekea kwenye dunia
Yeah.
Yeah.
kutuwakilisha huko.
Yes.
Umejipangaje? Mwaka jana wewe haujashinda wewe ya dunia wewe.
Umeshinda wewe.
Mwaka jana hujakuja na taji la dunia, si ndio? Lakini ulishinda Tanzania.
Si umekuja nalo wewe.
Tunauliza hivi, si ndio? Au kushinda hivyo.
Yeah.
Mwazako hakuleta taji ile, japo alikuwa Miss University kwa Tanzania.
Miss Universe. Yeah.
Wewe umejipangaje kutuletea lile taji?
Mimi nimejipanga vizuri. Nikisema hivi inamaanisha kwamba kwanza nimemaliza chuo cha mazingira SUA, kwao nina kitu tayari cha kukisimamia.
Chuo ni chuo cha mazingira?
SUA ni chuo cha kilimo lakini si kuna kozi tofauti.
Okay. Hapo ulikuwa unachanganya watu kidogo, ni chuo cha kilimo.
Yeah. Aha, nimechanganya. Chuo cha kilimo lakini kozi ya mazingira.
Aha.
Nimemaliza. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho hata naweza nikakipeleka nikienda huko nje. Nitasimamia swala la mazingira, yani nitatetea mazingira kwamba kwenye nchi yangu kuna matatizo hivi na nimefanya kitu gani kuweza kuhakikisha kwamba yeah, kwa nina kitu cha kukisimamia kule na nitakiongelea vizuri. Yeah, yes.
Mazingira hiko ndo kitu gani ambacho uko unasoma sana shule? Yaani kuna uhusiano na nini na nini?
Kuna sana nini?
Kwenye hayo mazingira.
Kulingana na kozi ambayo nilikuwa nimesoma.
Kozi yako ilikuwa na wigo kiasi gani? Maana nasikia ni kitu kipya kwangu. Kina sound kipya.
Ah, oh, ni tulikuwa tunasoma generally vitu vya jinsi ya kuconserve mazingira, vitu ambavyo vinapelekea kuharibika kwa mazingira, na hii sana sana ni sisi binadamu wenyewe ndio tunachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye uharibifu.
Kutunza mazingira.
Kwa hiyo na mbinu gani zitumike ili kuweza kuboresha mazingira yetu, kutunza misitu, vyanzo vya maji tulivyo navyo, hata hizi mbuga za wanyama. Kwa hiyo yani mazingira ni kitu kipana sana.
Ulisikia story ya msitu wa Amazon kuungua?
Ya, nilisikia. Yeah.
Aha, ulikuwa umediscuss nini ambacho kilikuwa kinakujia wakati unaona hiyo inaungua na kile ambacho umesoma?
Niliona kwamba tumepoteza vitu vingi sana kwa sababu tunajua kwamba misitu inasaidia hata kwenye hapa nitumie kidogo neno la kisayansi ya inasaidia kwenye sequestration of carbon dioxide.
Okay, tumia tu.
Tuna viwanda vingi sana duniani vinatoa carbon dioxide. Kwa sasa uwepo wa misitu unasaidia kunyonya ile carbon dioxide. Sasa ule msitu kuungua, kwa kweli naweza nikasema kwamba kwa namna moja au nyingine dunia tunaweza tukawa tumepata kama kapigo fulani hivi. So inaweza isiwe ni direct indirect, lakini kuna asilimia fulani tunakuwa tumejiumiza sisi wenyewe pia.
Hivi mimea ndo inavuta hiyo carbon dioxide, inakula, alafu inatoa.
Yeah. Yeah. Inatoa oxygen ambao sisi hapa ndo tunavuta oxygen.
Oxygen.
Sasa hapo kwa nini tunalaumu? Ile mimea isipokula sisi tutapata wapi?
Tunalaumu kwa sababu yani sisi msitu umeungua.
Maana lazima mjomba ale ateme oksijeni, sisi ndo tuvute hiyo. Alafu sisi ndo tunatoa hiyo.
Tunatoa
Sasa mbona mnalalamika mazingira yanaharibika?
kwa sababu msitu umeungua, kwa maana kuna baadhi ya mimea imekufa ambayo hiyo mimea ingesaidia kuinyonya ile carbon dioxide ambayo inatolewa sana na sisi tunatoa na viwanda vinatoa.
Na dunia inalia sana. Na mikutano mikubwa kabisa ya dunia inakutana mara kwa mara kuzungumza kuhusiana na swala zima la mazingira.
Yeah. Yes. La mazingira, yeah.
Maendeleo ya teknolojia yanalazimisha sana kuharibu mazingira.
Yes.
Unafikiri tutasonga kweli?
Yeah, tunaweza tukasonga, maana hata kwenye hiyo mikutano yenyewe wanaongelea jinsi gani viwanda viweze kuboresha ile mifumo yao ya uzalishaji ili iweze kupunguza kiasi cha zile gesi ambazo zinatoka. Yeah, ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye hiyo mikutano yao.
Na kuna nchi kabisa sasa hivi zimeshatangaza kupunguza magari yale yanayotumia mafuta mengi, yatumie umeme.
Mafuta mengi, yeah.
Natoa reference China, si nimekwenda China sasa kwa nini nisiseme hivi? Yaani kuanzia mwakani magari ya mafuta mengi yani yanatakiwa unapigwa faini sana sana.
Yatapungua.
Kwa hiyo inabidi utulie hayo. Unaona namna gani mazingira yanavyokuwa yana umuhimu mkubwa katika dunia hii.
Yeah.
Okay. Safi sana, umesoma kozi nzuri sana.
Sorry.
Na bila shaka utasaidia sana kukuza mazingira haya.
Mazingira.
Na tunaamini sasa hicho ndio utaenda kukionyesha huko.
Ya, ni hicho ndo nakisimamia sana.
Unayo project kabisa yani ambayo unaenda kuionyesha huko.
Kuna project nilikuwa ndo nimeanza kuifanya. Ya yenyewe ilikuwa sana sana ina deal na mbinu ambayo inatumika kuua mbu kwa njia ya asili. Hiyo kwanza. Kwa sababu tunaona kwamba hizi tropical regions, kwa mfano Tanzania ni nchi ambayo inashambuliwa sana na
Ukanda wa tropical. Okay.
inashambuliwa sana na ili gonjwa la malaria. Sasa na njia pekee ambazo tunatumia sana ni kutumia hizi madawa za kuua mbu hizi ambazo sio nzuri. Kwa sasa kuna hii njia ambayo ni iko friendly to the environment na hata sisi wenyewe binadamu. Unaweka tu, unachukua chupa yako ya plastiki, unaweka maji, unachanganya na sukari, unachanganya na mila kidogo, alafu usiku ukifika unaweka kwenye kona popote pale, unazima taa. Ukiamka asubuhi, mbu wameingia kwenye maji.
Kweli? Kwa hiyo umeshaitumia hiyo?
Yeah. Kutumia na ikafanya kazi.
Kwa hiyo hauna neti wewe?
Mimi sina net, sina net.
Hauweki neti wala uchomi dawa nini?
No, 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 no.
Bana, hiyo ni dawa nzuri sana hiyo.
Yeah.
Mmetumia jitihada gani sasa kuitangaza hiyo ama ipo kwenye testi majaribio?
Ndo bado tuko kwenye majaribio na kuweza kuitangaza. Sasa hivi tu nataka niende, tumezungumza pa, kuna shule tutaenda, tuweze sasa ku raise awareness kwa watu. Tunaanza kwa wanafunzi, itazidi kusambaa, itafika yani watu watakuwa wanaifahamu na itasaidia sana.
Katika ubunifu ulishiriki kwenye hiyo dawa?
No.
Ulikuta.
Yeah.
Lakini sasa inabidi ujichanganye naye, utafute kitu chako kizuri kwa ajili ya kutunza mazingira.
Kitu cha kwangu, ya.
Wale wanaosoma kompyuta wana programs, wanabuni nini, wanatengeneza. Kwa hiyo na wewe usimame hivyo kama hivyo, au sio bwana?
Sawa. Yeah.
Boyfriend wako hakukukataza? Hakumind wewe kushiriki mambo ya umisi umisi hivi?
Ni mtu ambaye ananisupport. Kwa sababu nimekuwa naye.
Kwa hiyo aliruhusu tu, mama naenda kachekecheke.
Yeah. Kwa sababu anaona kwamba ninafaa na ni kitu kizuri.
Ujitangaze.
Yeah, ananisupport.
Na familia vipi nyumbani?
Familia yangu ndio kila kitu kwangu. Yaani popote pale nitakapoenda, chochote kile ambacho nitafanya wako nyuma yangu na nisupport.
Okay, sawa sawa. Lilian, wewe ulikuwa mwaka jana ulishiriki na mwaka huu upo kwenye kamati ambayo mmetutolea huyo mshindi huyo. Hebu tuambie shindano lilikuwaje la hapa nyumbani na lilikuwa limeshiriki watu wangapi kutoka sehemu gani na sehemu gani?
Okay, mimi nilishiriki mwaka 2017, ndio nilishinda Miss Universe Tanzania.
Mwaka ule juzi, okay.
Yeah. Ndo nikaenda kimataifa, nikarudi, and then I decided kuwa moja kati ya wafanyakazi wa kampuni ya Campus Communications, ambako nilikuwa moja kati ya coordinators waandaaji wa Miss Universe Tanzania. And tumeanza, nakumbuka tulikuja tukasema mikoa tutakayoenda. Tumeanza na Mwanza, tukaenda Arusha, tukaenda Dodoma, and then tukamalizia Dar es Salaam. And then tulipomalizia Dar es Salaam tuka select watu 15 ambao tuliwapa a task ya kufanya. Walikuwa wana record video. Kwenye hizo video ambazo walikuwa wana record, tulikuwa tunaangalia ubora wa video, creativity, punctuality. Kwa maana ya punctuality tulikuwa tunaangalia kama wameleta kwa muda. Ina maana kwamba hiyo ndio ilikuwa inaonyesha kama hao watu they are willing, yeah, they are serious and all that.
Wako serious.
So tukaangalia tukaona waliokuwa na vigezo kwa muda ule ambao walikuwa wanapaswa kuingia top 10 ndio wakaingia top 10. Baada ya muda wakaja wakaingia kambini. Wameingia kambini, tumeendelea na activities za kambini, pia tuko na our theme ya Tanzania this year is about climate change. And then climate change tulienda kule Pugu, tukaenda tukafanya hiking. Tulikuwa na activities kibao ambazo zilikuwa very entertaining and warembo walifurahi na walipenda. And then yeah, tukamalizia tukafanya shindano letu, ndo tukafikia hatua ya kumpata mshindi. Na yeah, sasa hivi
Mshindi huyo ndo mmemwona na vigezo kabisa kuliko wale wengine wote. Alikuwa na utofauti gani na?
Okay, kiukweli kuongelea masuala ya vigezo vya mshindi ni kwamba ile mpaka wale wote waliingia kambini, maana kwamba wote walikuwa na vigezo. Tumezunguka mikoa mingi sana, kulikuwa na watu wengi sana.
Okay.
And yeah, wakaja tukapata top 10, wamekuja wameonyesha vitu vyao na tukaja tukapata ambaye anapaswa kushikilia taji mwaka huu. Yes.
Hebu nikumbushe tena nini shubi sijui.
Shubila.
Shubila Stanton.
Shubila. Hiyo Stanton hiyo tunaipiga chini. Ni Shubila. Shubili, shubile, shubi, shubile, shubili, shubile, Shubila. Okay.
Yeah.
Uliwahi kushiriki mashindano mengine sikia Morogoro, si ulikuwa Miss Morogoro. Ulishinda ama haukushinda
Nilishinda, ndo nilikuwa nimepata taji la Miss Morogoro kabisa
kwa mwaka huu?
mwaka huu.
Okay. Hivi kwa Miss Tanzania Morogoro iliingia hadi kwenye nafasi ngapi? Ama ilipigwa chini huko?
Lakini mi sikwenda Miss Tanzania.
Kwa nini? Shosti.
Nilishia Miss Kanda. Kwa sababu baada ya pale tunaenda kushiriki Miss Kanda, tunaungana kwa sababu Morogoro iko kanda ya mashariki, tunaungana na mkoa wa Pwani. Sasa wanatafuta top 3 ambayo ndio inaenda Miss Tanzania. Unfortunately nilikuwa mshindi wa 4. Kwa hiyo sikuweza ku make it.
Yaani pamoja na kuwa ulikuwa namba 1 Morogoro, ukawa mshindi wa 4 kikanda.
Yeah. Wa 4 kanda.
Kwa hiyo ulikuwa Morogoro na Pwani, mikoa miwili.
Pwani tulicombine.
Morogoro alitoka mtu kwenye wale watatu.
Yeah, Morogoro walitoka aliyekuwa mshindi wa pili na watatu.
Sasa hivi mbona inanichanganya sana hizi mambo? Inakuwaje? Yaani wewe umeshika namba 1, yaani ukose kuingia kwenye zile tatu, utupwe tena, yule waliokufuata chini ndo aingie.
Ndo anaingia.
Kwenye shindano la kikanda kunakuwa na tofauti gani na mashindano yale ya mkoa?
Hamna utofauti, mambo ni yale yale.
Sasa imekuwaje sasa?
Mambo I don't know either, I don't know.
Yule ambaye aliingia Morogoro aliingia na
Walivyoenda Miss Tanzania, amna wa Morogoro aliingia top 10.
Morogoro hakuingia top 10.
Hakuingia top 10.
Wa Pwani naye huyo wa kanda yenu?
Wa Pwani aliingia hadi akaingia top 5 akawa mshindi wa 4.
Kwa hiyo kama alistyle style hivi.
Kila mtu alistahili. Kila mtu alistahili.
Okay. Wewe ungeingia hadi namba second runner hivi.
Ningeingia mimi huenda ningekuwa hata wa kwanza.
Kweli?
Yeah.
Acha mambo yako wewe. Shubile shubile.
Na mtaani si
So mtaendeleza haya mashindano?
Mashindano yanaendelea. It will forever be Miss Universe Tanzania.
Okay. Na mnaona mlikuwa mmeshiriki kwa mikoa michache labda kwa sababu ya sijui bajeti sijui ni nini. Mwakani itakuwaje kwa hiyo mikoa yote kwenda moja moja? Sitaki ile ya kwamba tunaenda Dodoma kwa sababu kuna Shinyanga kuna nini nini.
Okay, sisi no, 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 no. Wenyewe sisi tunaangalia. Okay, iko hivi. Tunachukua watu 10 tu wanaoingia kambini. Umeelewa? Unaweza ukashangaa unatembelea mkoa afu urudi na mtu. Kwa hiyo inakuwa hasara. Kwa hiyo mikoa ambayo tumechagua ukiangalia ni mikoa ambayo iko on an area ambako surrounding wanakuja. Huyu alivyokuja Dar, sio kwamba alikuwa ametokea Dar, alitoka Morogoro kaja kushiriki Dar. Umeelewa? Kuna wengine wa kutoka Mwanza ambao sio kwamba alikuwa ametoka Mwanza, walitoka Shinyanga. Kwa hiyo the surrounding wanakuja kwenye huo mkoa. Kwa hiyo tukisema tutembelee mikoa yote,
Hamuoni kama mtakuja kupata mtu mzuri zaidi mkitembelea mikoa yote? Tatizo ni nini ambalo linasababisha msitembelee mikoa yote? Ukiacha mbali hamtapata mtu. Maana sidhani kuna mtu wa kijijini kabisa anaangalia kipindi hiki na ana imani kabisa ipo siku atashinda, lakini sasa hana hela ya kwenda katika mkoa mwingine kwa sababu yeye yuko mkoa tofauti.
yani okay, mwakani tuliamua kwamba tuongeze mkoa mmoja. Lakini kiukweli hatuwezi kwenda mikoa yote yote yote, yani yote kabisa Tanzania.
Mkoa gani? Hivi ni kwa sababu gani ambayo hamwezi kwenda?
Kwa sababu tunaingiza watu, hapana, tunaingiza watu 10 kambini, unazunguka mikoa mingapi?
Hela. Yaani swala la kuwa mikoa mingapi, watu 10, kila mtu ana nafasi. Mikoa iko 31. Si mnashindanisha, si mnakwenda Tanga mnamtafuta mmoja, mnakwenda Morogoro mmoja. Sema tatizo ni nini?
Unashangaa.
Kama ni changamoto, watu wanaona kipindi, wadau waingilie kati hilo swala, sababu kuna mtu wa kijijini kabisa hana uwezo hata kufika makao makuu ya mkoa. Wala huyu mwambie atoke mkoani aende mkoa mwingine kwa sababu tu ni kanda hiyo.
Okay,
Ni changamoto ya kifedha.
I think it's possible kunanilia kuambia this year tutatoa form za mwakani mapema. Kwa hiyo wataweza kujiandaa, ataweza hata it's not more than 50,000 kwamba ahame kutoka hapo alipo kwenda mkoa wa jirani, kwa sababu ni mikoa ambayo ukitoka hapo wanaenda pale.
Kwa hiyo tatizo sio hela kwamba mnashindwa kwenda mikoa mingine, bali ni kwamba nyinyi tu mnaona mnataka watu 10 na mnaona hiyo mikoa hiyo.
Okay, kwa mfano nasema hiyo mikoa 31, ina maana kwamba hapo tuna wiki 31 kwa sababu tunaenda kila weekend. Ina maana kwamba kuanzia weekend ya kwanza tunaweza tukaenda zaidi ya miezi mingapi? Miezi sijui karibia nusu mwaka tunaenda mikoani tu, which is impossible. Umeelewa?
Kwani hamwezi kufanya wiki moja mikoa mitatu?
Hatuendi kila siku, kuna wanafunzi, kuna watu wanafanya kazi. Kwa hiyo ina maana kwamba tukienda kila siku tutakosa wanafunzi.
Na kuna mtu unaweza kukuta yuko kazini by that time. Tunaendaga Jumamosi
Unasemaje hayo mawazo ya kwenda kwa mikoa mingine, kufika mikoa mingine?
Mimi naona wako sawa. Kwa sababu kama mtu kweli ni ana nia ya kushiriki, basi awe updated na haya mambo kwamba okay, Miss Universe watakuwa mkoa fulani.
Hivi
Kama mtu kweli ana passion, hatojali ile distance wala nini, hata
mnatumia njia gani kuwafikishia watu hao wa vijijini huko zaidi ya watu wa Instagram?
kuwafikishia.
Watu wajue taarifa. Na unafahamu kwamba mwaka huu taarifa zimewafikia Watanzania wote?
Tuna TV. We have a TV.
TV zinatosha peke yake? Kuna kijiji hakina hata TV, unafahamu?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi niende nizunguke mikoa niseme kwamba okay, Miss Universe hivi.
Ndio maana nauliza mna njia gani?
Ndio maana nimekuambia tunaenda kwenye TV, we have our own TV ambao tunatumia. Kwa, yani ukisema kwamba sasa mimi nianze kuzunguka mikoa, niingie kila mkoa, afu nianze kusema sasa sijui tuna Miss Universe in every region. Bra.
Hivi Miss Tanzania haifiki mikoa yote?
wao mashindano yao wanavyofanya kwa sababu ndo wanaanzia mikoani. Kwa kuna baadhi ya mikoa of course wanakuwa hawafanyi mashindano. Wanafanya baadhi ya mikoa. Kwa sasa yeah, ni mikoa mingi kuliko Miss Universe.
Lakini mikoa mingi kuliko Miss Universe, eh? Na inafanikiwa na anapatikana mmoja. Nafikiri kuna tatizo.
Na sisi si ndio hivyo hivyo. Na sisi no, nikwambie kitu.
Mimi nazungumzia
The thing is hata sisi at the end of the day tunafanikiwa kumpata mshindi.
mshindi mnampata, lakini mmetoa wigo gani wa mtu kushinda wa mbali zaidi?
That's exactly.
Naangalia, ngoja nikwambie, sisi tunatengeneza tasnia, tukuze kila mtu afike kwenye kipaji.
Ndio maana Khalid, sijui hujanielewa.
Ngoja Lilian nikwambie kitu kimoja. Nimekuelewa. Mimi nilikuwa naangalia pengine labda kama kuna changamoto ni fedha, ni budget, watu wanaona waseme Miss Universe this time wafike kila mkoa tuwasaidie. Lakini nyinyi kumbe si tatizo, hamna tatizo hilo, bali nyinyi wenyewe mnaona mikoa hiyo fulani inasaidia.
Okay, this time tulikuwa
Lakini Miss Tanzania hiyo hiyo na inamtoa mtu mmoja na inafika sehemu tofauti.
okay, sijui hujanielewa situation yangu. Ni kwamba sisi kama Miss Universe, subiri nikueleweshe.
Mimi namtetea mtoto wa kijijini, ndio nia yangu.
Miss Universe, mimi kama Lilian, kila mkoa nakuwa naenda mwenyewe kufanya the judgment. Umeelewa? Ina maana kwamba natoka hapa naenda Mwanza wiki hii, narudi wiki ijayo naenda Arusha, narudi wiki inayofuata naenda wapi?
Yeah.
Dodoma, and then namalizia Dar. Lakini hiyo ukiongelea mashindano mengine, kuna ile ya kwamba kuna zile mashindano madogo ambayo unakuta ni Miss Ilala, sijui Miss nini, yale madogo ambayo kwenye hayo mashindano yanakuwa yayo kama yayo yana run the thing, at the end of the day wanakuja lakini sisi kama sisi we are the one who are running the whole thing.
Wanawakilisha.
Sio, umeelewa? Na hivyo that is how our system ilivyo. Kwa hiyo unavyosema kwamba sijui twende mikoa yote, ina maana kwamba nianze kuanzia, okay, nianze labda Januari wiki ya kwanza, niende Arusha, nitoke niende Mwanza, niende Dodoma, niende wapi, yani niende mikoa yote mimi mwenyewe. Ina maana hivyo. Ina maana kwamba I have to stop other things.
Kwani upo peke yako? Mbona unasema uko wewe mwenyewe?
Sipo peke yangu, naenda na timu yangu, lakini we do it as a team. Kwa ina maana kwamba timu yangu hiyo hiyo iende wiki 31. Hapo tumeshakata karibia mwaka mzima.
Unaweza ukafahamu kwamba mnaweza mkaongeza timu zikawa mbili ama tatu, mkagawanya katika mikoa mitatu. Unaona akili yangu ya kumtetea mtu ambaye wa kijijini? Sijui kama unanielewa.
Yaani Khalid, hebu subiri nikwambie kitu. Yaani wewe ndo unajaribu kuleta changamoto kwenye hii kitu. Sawa eh?
Yeah, analeta changamoto hiyo.
Na changamoto yako sioni inakoelekea. Kwa sababu gani? At the end of the day, kama nilivyokuelewesha kwamba kama tunaweza kutoa forms mapema, mtu kama anaweza kusave kwenda shule, if you are willing and if you are passionate to do this thing, unaweza kuanza kusave this time na kwenda mkoa wa jirani kutoka Dodoma kwenda kwa mfano kutoka Morogoro kuja Dar, hajatumia zaidi ya 50,000. Kwa hiyo ukianza kusave mwaka huu mpaka mwakani, unashindwa kunanilea kupata 50,000.
Sasa umeona changamoto nyingine ambayo unaibua ni kuhusiana na taarifa ambayo mtu ambaye angeweza kujua taarifa mapema, yani mtu wa kijijini ajue, ambaye hana TV ajue.
Subiri, alafu kitu kingine
Tunasema sisi sasa hivi ni ulimwengu wa mitandao. Of course tunavamia Facebook, tunavamia Instagram, tunavamia nini, tunavamia nini, umeelewa?
tunazo zote hizo, we are pushing, yes.
Ili mradi kwanza mtu ajue taarifa, anajua kwamba mwezi wa 6 ndo naanza hiyo kujipanga, mwezi wa kwanza panga hiyo.
Ndio maana nimekuambiaje, kuanzia this year ndio tunaanza kutoa taarifa kwamba wanachukua forms, lakini wewe sijui bado unaipeleka wapi, kwa sababu you are still enforcing.
Yeah. Mna changamoto gani ambazo mnakutana nazo? Hamna tatizo lolote katika kuhakikisha Miss Universe ina run vizuri? Hamna changamoto yote?
Changamoto obviously sio Miss Universe tu. Changamoto ya sasa hivi it's
Kwa nyinyi, mimi nazungumzia kwa nyinyi. Tupo kwa ajili ya kutengeneza Miss Universe. Tunataka tutoe kitu. Au nyinyi hamna shida nyinyi?
Hamna changamoto yoyote.
Wamejitosheleza.
Yaani mmejitosheleza.
Naongea
Okay, kama umejitosheleza. Una kipaji gani zaidi ambacho unajivunia? Maana tunasikia mamisi lazima wawe na vipaji, wengine wanaimba, sio wanaigiza, sio nini. Wewe una kipaji gani?
Naweza sana kucheza netball.
Ah, safi sana. Yaani wewe unakuwa unaona utofauti mkubwa sana kwa sababu kozi ambayo umesoma ya mazingira kipekee, alafu na hiyo ya netball, wengi wanaishia kuimba.
Netball.
Umesha kushiriki kwenye michezo hiyo ya netball?
Nilikuwa nacheza sana nilivyokuwa advance. Nilikuwa kwenye timu ya shule na tukabahatika kwenye kile kipindi cha UMISETA ile mnaungana shule shule, ya nilichaguliwa nikaenda kuwakilisha timu yangu kwenye mashindano.
Okay, ukaungana na wakali wengine huko.
Wengine wa shule nyingine za jirani.
Waliwahi kuja wanaume hapa wanacheza netball wa timu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Netball au basketball?
Yes.
Wanaume.
Netball wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wanaume walikuja na mwalimu na jamaa hapa walikuja. Kuna ile D A S B C D nini nini. Wewe unacheza wapi wewe?
GS
GS goal score. Ah, unatisha, unatisha. Kwa sababu ya urefu wako.
ya urefu
Una urefu kimo gani? Wanasema
5.10 feet.
hiyo ni nini? Foot. Okay. Sawa sawa. Sasa yule engineer mfupi vipi? Tumuweke hapa. Akae. Wakienda sokoni na kuaje? Nini kinaangaliwa sana katika mashindano haya kumtoa mtu wa kimataifa, yule wa dunia sasa? Wewe umeenda ume experience mwaka jana, mwenzako anataka kwenda, unamwambia kitu gani ambacho wanaangalia sana kule?
Okay, as our theme says, it's confidently beautiful. That's the first most important thing. Ni ya muhimu sana. Kwa hiyo you have to be confident to be beautiful. And kitu kingine unachokiangalia sana is during the prejudgment. Kuna prejudgment ni preliminary, I'm really sorry. Ni preliminary ambayo ni event kabla ya the final, ni semi event ambayo inafanyika, kuna kuja watu wanaangalia, mnatembea kama final hivyo. And then kunakuwa na interview. Interview unaingia mwenyewe chumbani, unakuwa interviewed, unatoka hapo. Kutoka siku hiyo wanakuwa wana realize kwamba okay, huyu mtu ana vigezo vya kuingia 16 bora au anaweza akatuonyesha maujanja siku ya mwisho. Umeelewa? And then kuna the final. The final waga wana final wanatembea wote and then wanakuja wanasema jukwani, wanakuwa selected 16. Lakini 16, kati ya 16 kunakuwa na categories. Kuna category tatu ambazo wanatoka kwenye mabara. Sawa? And then kuna hiyo ya mwisho ya nne ambayo ni 4, 8, 12, 16. Ya nne inakuwa kutokana na kura za watu. Kwa hiyo wakija sasa kwenye 16.
Unasikia mujanja? Okay, tupo tuition hapa.
Wakija kwenye hiyo 16 wanaangalia, wanasemaga wanatafuta mtu ambaye ana run the stage. Mtu ambaye yani yule, yani jukwani lake, yani she's showing everything alichonacho pale. That is what they are looking at. Kwa sababu hawapigi kura kwenye 16. Afu ndo anakuja sasa wale ambao walifanya bora zaidi ndo wanaingia 10. 10 nayo wanakuwa na the same thing and then wanaingia top 5. Top 5 kuna Q&A, question and answer. Lakini kwenye hiyo Q&A wanaulizwa maswali ambao wametoa possibilities jana yake usiku mmepewa wote mnayo. Kwa hiyo kwenye hayo possibilities yanakuwa maswali matano. Kwa hiyo kwenye hayo maswali matano kila mtu ana swali lake. And then kuna kuja swali moja tu mnaulizwa wote. Mnaveshwa, zinaitwa sound what? Soundproof headphones. Mnaveshwa hizo wawili and then mmoja anaenda kuulizwa swali. Kwa hiyo wakikuweka ile earphone unakuwa husikii mwenzio anachoulizwa. Unatoka, anakuja wa pili. Kwa hiyo yule ambaye ameshamaliza kuulizwa hana shida tena, hawamveshi. Anaweza akasikia jibu la mwenzie hivyo mpaka wanamaliza. Ndio hapo anakuja kumtoa mshindi.
Da, alitoka nchi gani kwa mwaka wako ule?
Wa mwaka jana, mwaka wangu alitoka South Africa, mwaka jana alikuwa Philippines, mwaka juzi 2016 alikuwa pia ni France. And then kabla ya huyo alikuwa Philippines tena.
Hivi mwaka jana sisi tulitoa mtu ama hakufanyika?
Mwaka jana hatukupeleka.
Kwa nini hatukupeleka?
Mwaka jana hatukupeleka, hatukufanya shindano.
Au hatukufanya kabisa Tanzania? Kisa na mkasa.
Kisa na mkasa. Okay, hatukufanya shindano kwa sababu tulikuwa we needed a little bit of time. As tulikuwa okay, miaka mingi iliyopita tulikuwa hatuendagi mikoani. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji muda ili tuweze kuiboresha zaidi Miss Universe. Ndio kama hivi tulivyoanza kwa mwaka jana, kwa mwaka huu tukaanza kwenda mikoani sisi wenyewe. Kwa hiyo we were flying out kila week kwenda mikoani kuchagua warembo ambao wanakidhi kuingia 15 bora.
Sawa sawa. Huko vyuoni, hem niambie ni nini ambacho watu wanasema kuhusiana na mashindano haya ama tasnia hii ya urembo na wanamitindo? Naona wakina dada wengi sana, wasichana wengi sana wana fight kwa ajili ya hii kitu. Kuna nini nyuma yake? Kwa nini yani napenda sana?
Sasa siwezi nikazungumzia kwa wote, labda nijizungumzie mimi mwenyewe.
Wewe kwa nini unapenda?
Mimi napenda kwa sababu kwanza nikijiangalia nina ile atmosphere kabisa ya kimiss na ya kimodo.
Unaona unakomesha yani.
Yeah, yani tu nikijiangalia mimi mwenyewe. Yeah. Na pia kitu kingine, kutokana na malengo yangu, naona kwamba hii ni platform nzuri sana ambayo itaweza kunisaidia niweze kufikia pale ambapo napataka.
Unalenga nini? Una malengo gani?
Ya kuja kuwa environmental activist.
Bana, tuna mwana mazingira hapa, si mchezo.
Kingine kwenye hilo swali ulilouliza ni kwamba kushiriki mashindano haya, mimi niliongelea Miss Universe, kushiriki Miss Universe inampa msichana wepesi wa kuaccess vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano kama nilivyosema mimi nilivyoenda New York, I mean, Las Vegas kushindania Miss Universe, nilikutana na watu wakanipenda, wakanialika kwenye West New York Fashion Week. Kwa bahati nzuri nimeenda kwenye West New York Fashion Week, lakini
Aha.
nikabahatika kufanya West New York Fashion Week, New York Couture, nimefanya fashion show kibao karibia 5. Pia nikafanya photoshoot na Sherri Hill za nguo za Sherri Hill.
Oh.
Kwa hiyo yani kama isingekuwa Miss Universe nisingekuwa mtu wa kusafiri kiasi hicho, nisingekuwa yani vitu vyangu yani imekuwa wepesi kwenye kupata vitu vingi.
Mwaka huu inafanyika wapi mashindano ya dunia?
Inafanyika wamesema Atlanta, Georgia, lakini hatuna uhakika kivile kwa sababu haijawa verified, lakini inafanyika USA pia.
Okay. Nyinyi mlikuwa washikaji before ya shindano? Mlikuwa marafiki au mnafisha?
Hapana. Hapana.
Ah, mlikuwa mnajuana.
Okay, mimi kuongea ukweli, kipindi cha Miss Universe nilikuwa rafiki yake, ni mmoja ameingia top 5, anaitwa Glory Gideon.
Eh. Hapa yupo kwenye picha.
Yes.
Yuko wapi?
Ni wa huku mwishoni aliyevaa blouse kama yangu hii.
Huyu hapa, huyu.
Yeah.
Aha, na wewe ungetamani ashinde huyu. Ulikuwa unafanya michepuko hiyo huyu inabidi aingie mwanangu.
Hapana. Ujue yani kuongea ukweli,
Eh.
yani wadada wale wote walikuwa wana hivyo, wana nini? Yani wana sifa.
Okay.
Umeelewa? Kwa yani nilifurahi na pia aliyestahili ameshinda.
Sawa sawa.
It's a good thing. Yeah.
Sawa sawa. Majaji hawa eh?
Yes.
Maria Sarungi.
Yeah.
Na huyu mwingine ni nani?
Fatma Karume huyo hapo
Huyu hapa mwingine huyu, huyu hapa mbele, jaji huyu.
kwa nyuma. Huyo ni judge.
Jina lake humjui. Mzee wa watu mmemwalika tu hapo.
Ni judge.
Na Fatma naye pia mmemwalika hapo. Okay.
Fatma ni judge.
Sawa sawa. Ni watu sahihi katika kuwachagua washindi hao.
Ni watu sahihi, ni watu sahihi kabisa, na uzuri ni kwamba walikuwa hawajuani na mmoja hata mmoja kati ya warembo wale. Kwa hiyo kwa maamuzi walioyafanya ni maamuzi sahihi.
Kwani hawa nao wanashiriki mambo haya?
Hapana.
Kwa nini hawa msiweke mashindano ya uongozi huko? Ya viongozi, kuchagua viongozi. Maana tunajua hawa ni viongozi. Msije mkaeka pale watu majaji ambao wapo kwenye tasnia hiyo.
Kuchagua viongozi kiaje? Okay. Okay, kitu walichokifanya kwenye the judging panel, walielekezwa vigezo gani vinahitajika. Kwa kila mrembo alikuwa akipanda pale jukwani, wanaona kabisa huyu kwenye vigezo hivi kapata asilimia fulani, huyu kwenye vigezo hivi kapata asilimia fulani, pia ikafisha mwisho wa siku wakaingia top 5 wenye vigezo fulani, ndo ikawa hivyo. Exactly.
Kwa hiyo sasa hivi umeshakuwa star, yani magazeti nini, bibi fulani mkubwa.
Yes.
Unapata hisia gani ukiona umeanza kutoka kwenye cover pages?
Kwanza nafurahi kujiona kwenye gazeti, kujiangalia kwenye TV, naona kama vile wow, is this me?
Yeah.
Sasa ndo ukifika huko ukomeshe sasa.
Yani nitakomesha.
Uwe huko yani upate ma deals nini nini.
Yeah. Yeah.
Si utabaki huko kama utarudi bongo?
Tanzania ni Tanzania kwa kweli. Nitarudi.
Nyumbani eh?
Nitarudi, yeah.
Sawa sawa. Huyu ni nani? Alilia.
My mother.
Oh.
Okay, sasa umesikia mambo ya kirembo za soka, my mother. Wow. Mama alilia sana wakati tunatangaza.
Mama na dadangu hapo pembeni. Yeah.
Na ulimwalika kwa sababu ulijua unashinda.
Alafu hata nilikuwa sitaki ya mtu aje, maana nikasijiamini, nikasema wasije wakaja, afu hata nisinge hata top 5.
Kwa nini sasa umewalika?
Walikuja wenyewe wakasema bwana tutakuja tu hivyo hivyo, wewe tujiamini.
Na wewe ulijua kama unashinda?
Wakaja. No, no. Ushindani ulikuwa mkali.
Kwa hiyo ulilia, ulilia.
Nililia, yeah.
Hivi kwa nini unapata hisia hiyo ya kulia hiyo?
Kwa sababu mtu unakuwa haujategemea, huamini, unaona kwa hiyo ndio
Kutokuamini.
Sasa mtu
Ujue
unaamini.
aamini hata mshindi gani?
inakuwaje? Ujue inakuwaje? Hapana. Ujue kuna muda ukiingia kambini unakutana na ni wasichana ni warembo jamani. Wasichana wanakidhi, wana vigezo.
Yeah.
Alafu ukiangalia unalala unaamka unaambiwa unaenda Marekani. Hivi ushawahi kuelewa? Yaani hujawahi fika afu unalala unaamka.
Kwa kuna ile feeling unapata kwamba kweli, yani unajua sijui hata nielezeje.
Ila mnazingua sana juu pale. Na mtu akitaja pale, wow, wow.
Ujue kuna muda nasema, kuna muda mtu
Jamani, mbwembwe hizo. Mtu mpaka unalia.
kuna kuna muda mtu unakaa
Oya, Grace, umeshaona mashindano ya Kimisi yale? Ehe, na mshindi hapo tunashikana mikono hivi. Pale mmoja na namba 2. Mshindi ni fulani. Mama yangu. Wow.
unakuwa uamini.
Hii ni noma sana. Kwa hiyo unaenda lini?
Naenda wiki ya mwisho ya Novemba.
Novemba, Marekani. Unapaa
Yeah.
Yeah.
juu kwa juu.
Yeah, pesa.
Basi utuletee ushindi huo. Mimi niwatakie kila la heri. Tumemaliza.
Asante.
Shukrani sana.
Yeah.
Ya mbalimbali au vipi?
Jamani, high five.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.